Halo bwana nani? Unaitwa bwana James eh?
Eh,
Oh, bwana James, habari asubuhi.
mzuri sana.
Naomba ongee kwa sauti.
Mzuri sana.
Umetuma ujumbe hapa kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako ambaye anaitwa Elizabeth.
Eh, eh.
Ulimfanyia nini akatoroka?
Si ati nilimfanyia, mi mwenyewe ndio nilitoka juu alinifanyia madharau, mi nikatoka nikahama nikaingia kwa nyumba ingine hapo kwa plot juu ilikuwanga vacant.
Uh-huh.
Eh,
Yaani wewe ndio umetoka nyumbani kwako ukaenda kwa nyumba nyingine kwa the same same plot.
eh,
Ukaenda kwa room nyingine hapo.
eh.
Ah, bwana James, kivipi? Unajua sielewi hapo.
Nasema tulikosananga kama mwezi wa 11.
Eh. Mhm.
Aya, sasa Sunday, Saturday venye anaendanga kazi, Saturday hakukuja, alikuja Sunday asubuhi.
Mm. Mhm.
Mi sikumuuliza chochote.
Mm.
Mi nikaenda mahali nilikuwa. Sasa kuenda mahali nilikuwa,
Mm.
kurudi kitu saa 9,
Mhm.
kitu saa 9 nikampigia simu
Mhm.
jioni, nikamuuliza yeye atarudi saa ngapi. Yeye akaniambia ati hajui ati masaa yenye atarudi. Sasa kurudi tena kumpigia simu akaniambia ati nisimsumbue, niwachane na yeye.
Mm.
Sasa kupiga simu mara ingine akakata simu mara sita kama anakata simu.
Mhm.
Eh,
Alafu ndio ukafanyaje?
sasa mimi venye alikata simu hivyo, mi nikaamua sasa juu amenikatia simu na amesema ati hataki kuniongelesha ati nisimsumbue.
Mm.
Mi mwenyewe hapo kwa ploti kulikuanga na vacant room, nikalipa hiyo na nikaingia hiyo na nikahama. Sasa venye nitoa vyombo zangu hapo, alikuja kama nimeshaanza kuhama.
Mm.
Sasa kumalizia hivi, nikamuuliza nini unataka nikupatie sasa juu sasa umekasirika. Akasema TV sijui na nini, nikampatia, nikamwambia ndio hizo chukua.
Mm.
Eh,
Mkagawana mali.
eh,
Kwa hivyo sasa wewe unaishi kwa hiyo room ilikuwa vacant na yeye anaishi kwa hiyo room nyingine.
hata ni next door.
Next door. Kwa hivyo ukitoka nje unaweza muona mnakutana hapo nje.
Hata leo saa 11 tulikuwa tumekutana nikienda nini kwa choo.
Ukienda kwa choo mnapitana. Umemwona asubuhi leo akienda kazini.
Eh,
Lakini hamuongei.
atuongee, yeye mwenyewe alikuwa ameenda kuoga.
Yeye alikuwa ameenda kuoga, wewe ulikuwa unaenda kwa choo.
Eh,
Okay. Na ni next, yani nyumba zimeshikana hivi.
venye zimejengwa zimeshikana.
Zimeshikana.
Eh,
Okay, kwa hivyo
ndio ufike kwake kuna nyumba namba 1, namba 2, mbili ndio yake, tatu ndio yangu.
Oh, wewe uko number 3, number 2 yako number 3.
Eh, mi ndio niko namba 3, yeye ako 2.
Oh, yako tu wewe uko number 3.
Eh,
Kwa hivyo kutoka Jumapili amzungumzi lakini mnapitana tu hapo kwa ploti.
eh,
Okay. Kwa hivyo umeleta patanisho ili tuweze kuwapatanisha.
juu mbele ndio nifanya hivyo. Kuna mwanaume alikuwa anamleteanga maziwa, na sasa badala huyo mwanaume alete maziwa mpaka na huko kwa nyumba, yeye mwenyewe alikuwa anampigia simu anaendea maziwa na huko mahali ingine na huko chini.
Mhm. Mm.
Sasa ndio nikajua kuna chenye kinaendelea. Sasa baadaye
Mm.
ndio huyo mwanaume Sunday, kama nimepumzika hapo nje nikiota kajua hivi, huyo mwanaume akatoka, alikuwa anasindikishwa.
Mm.
Sasa yeye juu ya aibu alirudi kwa plot.
Mm. Kwa hivyo huyu jamaa wa maziwa huenda na uhusiano na mke wako. Analeta maziwa mpaka kwa nyumba sasa.
Na mbeleni wakati tulikuwa pamoja hakuwa anaitikia kufika kwa nyumba.
Alikuwa anachukulia mbali. Kwa hivyo sasa amejua wewe umehama kwa nyumba nyingine, sasa analeta maziwa kwa nyumba.
Labda aliambiwa sasa ati mwenye alikuwa tulikuwa urafiki na yeye alihama, sasa unaweza leta maziwa mpaka kwa nyumba.
Okay, una miaka mingapi ndugu yangu?
Niko na 26
26. Na mke wako ana miaka mingapi?
24
24. Na mmeoana kwa muda gani?
kutoka 2013.
2013. Na mna watoto?
Mtoto tuko naye mmoja mwenye nilimuoa na yeye.
Mhm. Oh, ulimuoa akiwa na mtoto eh?
Mtoto alikuanga ushago. Sasa venye nilimwambia endee mtoto ushago, akaendea mtoto, akaniambia hakuna shida kama mtoto utasomesha nitamuendea.
Mhm.
Mi mtoto akaendewa na nikamsomesha, nikampeleka private school.
Mm. Okay, alafu haya yote natokea. Lakini hujatueleza nini lilifanya huyu mwanamke akasirike hivyo, ama wewe hujatuambia nini ilitokea haswa.
Mimi mwenyewe hata yeye
Mm.
mwenyewe hajui ati tulikosania nini, juu yeye hata yeye mwenyewe alishindwa venye nilihama, lakini mi mwenyewe nilikuwa najua ako na mpango ingine. Sasa venye
Kwa hivyo wewe nao umemwacha kwa sababu ya mpango wa kando. Na ni mwenye unamshuku ni huyu jamaa wa maziwa.
si ati namshuku ni yeye.
Ni yeye huyu jamaa wa maziwa. Okay. Shikilia hapo kidogo, tunapigia mke wako simu ili tuone vile tutaweza kuwasaidia, sawa? Haya basi, usikate simu. Okay. Unajua kawaida, unajua tumezoea kusema oh, wale fundi wa mfereji ndio huwa wananyemelea mabibi za watu. Kumbe hata wauzaji maziwa. Jamaa kudrop maziwa.
Milkman.
Mm. Anyway, wacha tuone kama tutaweza kusaidia bwana James.
Hello.
Halo Elizabeth.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijui.
Mimi naitwa Gidi, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Mm. Yes.
Si unajua Radio Jambo?
Mm.
Na najua unasikizanga Patanisho.
Mm.
Huo unafurahia Patanisho eh?
Sana.
Sana eh? Sasa Elizabeth, acha nikuambie, leo wewe ndio tunataka kujaribu kukupatanisha.
Eh. Na nani?
Sina mzee wako.
Ah ah. Mi sitaki.
Alikufanya, yani amekukosea sana.
Sana.
Kwani tabia zake ni nini ilifanyika kwani?
Tabia zake zilinibo.
Oh, tabia zake ndo zilikuboa eh?
Mm.
Kama kwa mfano kama kufanya nini?
Kitu ya kwanza hakuangi mkamilifu, alafu anakuanga mwizi.
Ati anakuanga mwizi.
Eh.
Eh?
Sasa unaishi kwa plot, anaiba vitu za wenyewe, anaiba sijui vitu mingi. Sasa mi nashikwa na aibu mingi sana.
Haya. Anaiba vitu kwa ploti.
Mm.
Vitu za majirani.
Na hakuna kitu huwa ananisaidia. Mi mwenyewe ninafanya kazi ndio ninunue chakula, nafanya kazi ndio ninunue kitu nataka.
Oh, kwa hivyo wewe ndio ni kama wewe ndio tegemeo pale kwa nyumba.
Hakuna kitu huwa ananisaidia tangu tukae na yeye, hakuna hata kitu moja, hata tu slippers peke yake hajawahi baia.
Mm. Na wewe ndio pia unalipa rent.
Rent tu yeye ndio huwa analipa peke yake,
Oh, yeye analipa peke yake.
peke yake.
Lakini chakula, mavazi, kila kitu anakuachia.
Chakula hanunuangi, mimi ndio huwa nanunua.
Mm.
Mm. Sasa mimi mwenyewe niliona afadhali niishi peke yangu.
Mm.
Mm.
Lakini yeye anasema yeye ndiye alihama akaenda kwa hiyo room nyingine.
Yeye ndiye alihama kwa sababu mimi nilikuwa nimetokea job na nikarudi, nikaenda kuona rafiki yangu, kuna demu mwingine nakwanga tunafanya na yeye kazi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nilirudingi jioni amehama.
Mhm.
Mm.
Na wewe ukakubali tu vile alienda.
Mimi nilikubali tu kwa sababu unajua isilazimisha mtu.
Huwezi lazimisha mtu.
Mm.
Lakini Bi Elizabeth ama Liza pia nasema huenda labda ulikuwa na uhusiano na jamaa mwingine.
Mm. Hapana, sikukuwa nayo, ndio maana wakati alikuwa ananifanyia hivyo madharau, anapigia simu wanawake wengine, nami nilikaa nilikasirika kwa sababu alikuwa ameniambia hanitaki.
Mm. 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 Mhm.
Akaniambia ni ako na wanawake wengi tena yeye ni Kikuyu, mimi ni Mluhya.
Mhm.
Mm.
Na huyu jamaa wa kuuza maziwa huyu?
Huyo ni rafiki yangu. Sasa huyo ndio nitarajia nitaka anioe kirasmi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu huyo sijui kwao.
Kwa hivyo wewe ushaanza uhusiano na huyu jamaa wa maziwa.
Sio ilianza kwa sababu madhara walikuwa wananifanyia, kwa sababu huyo mtu ndiye ananisaidianga kwa nyumba, ndiye pia anakula.
Oh, kwa hivyo sasa ni wazi kwamba tayari huyu ni rafiki wako ama huyu ni mpenzi wako, huyu jamaa wa maziwa.
Kwa sababu yeye alikuwa ananitumianga, hakuwa ananiachia chakula. Sasa mimi nimeenda, huyo mtu ananisupport, tunarudi tutakula si wote. Asiponisaidia hiyo nyumba tulikuwa tunalala njaa hata wiki moja na mtoto wangu. Na yeye akinunua chakula anakula peke yake, mtoto wangu anamwangalia tu hivyo, anamtuma kama ni chapati na hampatii chochote.
Anamtuma aende anunue chapati huko nje na anakula peke yake.
Sasa anakula peke yake kama mtoto amemwangalia.
Haya, hebu kutulia kidogo Elizabeth. Bwana James. Halo, Bwana James.
Eh?
Bwana James. Bwana James uzungumzi na naona uko kwa line. Okay, Bwana James azungumze na namuona yuko kwa line. Sasa nashangaa nini imetokea tena jamani. Yeye alikuwa ashatueleza upande wake, tulikuwa tunataka kusikia sasa sauti yake lakini ametulia tu. Bwana James unanipata? Okay, Elizabeth na wewe unatupata eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mimi nakupata
Okay, Bwana James naona ni kama amekata simu.
kwa sababu anajua ni ukweli, anajua vitu wenye wao anafanya, hata majirani wanajua, hata majirani ndio wananiambia nikitokea kazi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ati
anashinda akichapa mtoto wangu nini.
Okay, kwa hivyo huenda labda anaibika sasa.
Ameaibika kwa sababu hata majirani wangu wote ndio wao wanasema, mi hata sijuangi, ninaambiwa. Alafu ukimuuliza ananiambia unataka aje, hata si lazima sijakuoa, si tumekalishana.
Hebu shikilia hapo kidogo tu Bi Elizabeth, usikate simu eh?
Sawa.
Kidogo tu nijaribu kumpata tena bwana James. Na sijui kwa nini bwana James na yeye alikuwa ashatueleza mambo yake. Sasa ilikuwa ni wakati wa kusikiza maneno ya mke wake. Jamani James, na wewe ndio umeleta patanisho. Unajua hapo ukileta patanisho lazima tusikie upande zote. Eh?
Kweli? Yeah.
Tumesikia upande wako umeeleza vizuri, na sasa mke wako pia amejieleza jamani, tena hutaki kuzungumza. Nashangaa ni kwa nini.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie tena ili tuweze kumpata. Okay. Nakwambia haya ni mambo ambayo wengi hupitia katika manyumbani zetu msikizaji, na ndio maana inaitwa patanisho.
Do.
Najaribu kusuluhisha matatizo ambayo watu wanapitia. Kwa hivyo Bwana James, naomba ushike simu.
The number you have dialed is currently unavailable.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana kwamba Bwana James amekata simu yake, amezima simu, hata labda ametoa betri. Kwa hivyo ukweli sasa huenda kwamba huenda ikawa labda mke wake ndiye anasema ukweli sasa, kwa sababu yeye alijieleza akasema yeye anashuku mke wake ndiye amekuwa akienda kando kando ya ndoa, na pia akasema kwamba alikuwa amechoka akaamua kuhama akaenda kwa nyumba nyingine.
Na kweli?
Lakini mke wake amejieleza akisema kwamba huyu jamaa ndio hawajibiki pale nyumbani, na pia anamfanyia madharau, na anasema uhusiano wake na jamaa wa maziwa ulianza kwa sababu huyu jamaa alikuwa anamshughulikia, ananunua chakula, anakula peke yake pale nyumbani. Huyu mtoto wa huyu mama anamtuma mletee chapati, akishaleta hata kumgawia jamani, we kata nusu, patia mtoto, we kula hii.
Yala peke yake.
Ya huyu wala peke yake.
Ah, no.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo inaendelea pale. Ningependa kumalizana na Bi Elizabeth, na naona ni kama simu yake imekatika manini. Bi Elizabeth pia naona simu yake imekatika, lakini ningependa kumalizana na yeye ili tuendelee na mambo mengine hapa, kwa sababu bwana James naye ambaye ni mlalamishi amekata simu, ametoweka, na yeye ndio mlalamishi.
Ametoweka. No.
Sasa sijui itakuwaje.
No.
Kwa hivyo wacha nimalizane na Bi Elizabeth, alafu nipatie wana jambo sasa nafasi kuweza kutoa hisia zao sasa.
Ah. Na umuulize ile TV ni ya nani?
Please enter your complete PIN number.
TV gani?
Hiyo TV kama ilikuwa ni yeye alinunua ama ni huyu bwana James, manake si unasikia mpaka TV alipeana.
Na hiyo itasaidiaje kwa hii kesi?
Anaje?
Unajua lazima uulize swali ambayo inaambatana na kesi.
No, kujua tu manake si James alijifanya ni kama ndo alinunua.
Wewe unatafuta mshene. Acha nimalize.
Liz, ningependa tumalizane na Elizabeth kabla tuendelee.
Halo.
Halo Liz, simu yako imekatika.
Eh?
Simu ilikuwa imekatika eh?
Eh, ilikatika.
Okay, sasa Elizabeth, sasa wewe umeamuaje sasa? Wewe umeamua unaendelea na maisha yako na umeshapata mpenzi na huyu jamaa wa maziwa.
Mi siwezi rudiana na yeye hata kidogo, hata tu dakika, hata sitaki kumuona.
Lakini si ni jirani wako jamani, unasema hutaki kumuona. Hata leo asubuhi nasikia ukienda bafuni mlikutana hapo nje.
Hata tukikutana haina shida, kwa sababu mimi sikumwambia aende, yeye ndiye alienda, kumaanisha yeye ndiye alikuwa na makosa. Sasa mi siwezi nikamfuata tena.
Lakini wewe tayari umeanza uhusiano na jamaa wa maziwa, kwa hivyo aache, akuache na uendelee na maisha yako.
Aachane na maisha yangu, akae maisha yake.
Na uogopi kwamba huenda akakuathiri hapo kwa sababu nyinyi ni majirani hapo?
Si mimi mwenyewe, si hata akinifanyia kitendo nitajua venye nitafanya, kwa sababu mimi mwenyewe ninajua hakuangi mzuri.
Sasa kama unajua hakuangi mzuri jamani, na mnaishi tu hapo na mmekosana.
Mi sitaki kuuawa na mwizi, kwa sababu anytime naweza uliwa, kwa sababu anakuanga ni mtu anaiba. Si hata hizo iba kuja nichomee kwa nyumba na mtoto.
Na kwa nini unaishi hapo?
Sitaki kuishi na mtu mwizi.
Na kwa nini unaishi hapo na ni jirani yako jamani?
Nitahama
Anyway, amekataa, amezima simu yake sasa. Tumejaribu kumpigia amezima simu, kwa hivyo itabidi tukubali na nitapatia wanajambo nafasi watoe hisia zao eh.
kwa sababu anajua hata majirani wote ashawaibia, hakuna anaiba matrozo za watu kwa kamba,
Anaiba trouser kwa kamba.
anaiba na anavaa. Imagine ni kama sijui amelaaniwa ama sijui ni nini.
Sasa unavaa nguo ya jirani na jirani anakuona hapo.
Alafu wanamuona naye anajifanya ati alinunua zinafanana. Sasa wanampeleka kwa polisi na anaenda kuhonga maaskari, hiyo kesi inafutiliwa mbali.
Na hiyo TV ni ya nani? TV ambaye alisema ati alikuachia TV.
Akona pesa zangu 8,000.
Kwa hivyo TV ni yake.
Ndio maana aliniachia.
Oh, alikuachia TV juu ya deni.
Okay, haya basi nataka tumalizie na Bi Elizabeth eh? Ikiwa yale ambayo unasema yote ni ya kweli eh? Ni muhimu sana wewe pia uweze kuangazia maisha yako eh? Kama unasema huyu ni jamaa ambaye labda anaweza kuathiri,
Hata kwao alikataliwa na wazazi wake, ni kama alifanya raping na huko kwao.
ndio maana nakwambia wewe pia unafaa kujihadhari sana eh? Tafadhali eh?
Haya.
Ikiwa ni kweli yale yote ambayo unasema, kwa sababu yeye naye amekataa kuzungumza zaidi lakini alikuwa hapo awali alikuwa ashatuambia kwamba wewe ndio mbaya kwa sababu wewe una uhusiano na watu wengine, especially huyo jamaa wa maziwa. Lakini umetueleza wewe ulianza uhusiano baada ya huyu jamaa kutowajibika pale nyumbani. Okay. Anyway, asante sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. Wacha tupatie na Jambo nafasi pia waweze kuzungumza eh?
Sawa, nimeshukuru.
Asante na uwe na siku njema.